إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza maneno mazito, ndugu zangu Waislamu. Maneno haya yapokea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na maulama wakaita hii kuwa ni hadithul Quds. ولماذا سمي بهذا الاسم؟ الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى يقول: لأن الكلام الذي يرويه عن ربه، kwa sababu maneno ambayo kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, لأن الكلام الذي يرويه فيه النبي صلى الله عليه وسلم, kwa sababu maneno ambayo kwamba yapokea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala al-Quddus, ndio ikaitwa hadithul Quds. Ayuha an-nasu ibadallah, isma'u madha qala Allah subhanahu wa ta'ala. Tusikize vizuri Allah subhanahu wa ta'ala asemaje katika hii hadithi. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama, kwa uhakika nimejalia dhulma kuwa ni haramu kwa nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, na nikajalia baina yenu kuwa dhulma ni haramu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala azungumza maneno haya, fala tadhalamu, basi msidhulumiane enyi waja wangu. Fala tadhalamu. Na dhulma ibadallah iliyokuwa kubwa zaidi katika uhai wetu au katika maisha yetu, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. يقول جل وعلا: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Luqman al-Hakim akimpatia nasaha mtoto wake amwambia, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianna ash-shirka la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim.
Kwa sababu shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa mno. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala aelezea malipo ya yule mwenye kumshirikisha yeye katika wanadamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe ijapo yeye atafariki katika dhambi ya shirki na bado hajatubia, basi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumsamehe mtu kama huyo. Yaqulu jalla wa ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika hamsamehi yule mwenye kufa katika dhambi ya shirki, lakini asamehe isiyokuwa hayo madhambi ya chini ya shirki. Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe waja wake. Waman yushrik billah, na yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad iftara ithman 'azima, kwa uhakika amezua dhambi kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, makazi ya mshirikina ni motoni, wal iyadhu billah, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Kwa hakika yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kwa uhakika Allah amemharamishia mtu kama huyo pepo, wa ma'wahu an-nar, makazi yake sehemu yake ni katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah, wama lidh-dhalimin min ansar, na madhalim hawana wenye kuwanusuru kesho ya kiyama. Ndugu zangu Waislamu, hakuna waja waovu katika hii dunia kama wale wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe waovu kabisa katika hii dunia ni wale wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala fi surati al-bayyina, innal ladhina kafaru min ahli al-kitab wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyya. Kwa uhakika wale wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kafaru min ahli alkitab, wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala katika watu wa kitabu alyahudu wan nasara wal mushrikin, na wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni watu wa motoni, wal iyadhu billah. Wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha, watadumu humo katika moto wa jahannam milele abadan. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ulaika hum sharrul bariyya, na hao ndio viumbe waovu kabisa katika huu ulimwengu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, kuonesha hali mbaya ya shirki, hali mbaya ya shirki ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia katika Quran, na hali ya washirikina hata baada ya wao kufariki, hali yao sio nzuri kwetu sisi. Hakuna mafungamano baina yetu sisi na washirikina baada ya wao kufariki, maadamu hawakufanya tauba katika maisha yao ya kidunia. Hakuna msamaha baina yetu sisi na wao. Hatuwaombei msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwatakii rehma kwa Allah subhanahu wa ta'ala wala maghfira, ijapokuwa ni jamaa zetu, ndugu zetu, lakini hatuwezi kuwaombea msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala, ma kana lin-nabiy walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Na haimpasi nabii yoyote wala waumini, walladhina amanu, An yastaghfiru lilmushrikin, kuwatakia msamaha na maghfira wale washirikina mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma kana lilnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba, ijapokuwa ni jamaa zako wa nyumbani wa karibu, familia yako au familia zetu, lakini hatuwezi kuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala maadamu wamefariki katika hali ya shirki, wal iyadhu billah, basi hakuna huruma baina yetu sisi na wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kubainikiwa kuwa hao ni watu wa jahannam, wal iyadhu billah. Hii ndiyo hali ya washirikina baada ya wao kufariki. Ndugu zangu Waislamu, hatuwaombei msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwaombei maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hali ya washirikina zama hizi ni ngumu zaidi, nzito zaidi au mbaya zaidi kuliko wale washirikina wa mwanzo. Yaqulu al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala anna mushriki zamanina aghladu shirkan min al-awwalin لأن الأولين يشركون في الرخاء ويخلصون في الشدة، ومشركي زماننا شركهم دائما في الرخاء والشدة. الإمام المجدد رحمه الله تعالى سما washirikina wa zama hizi shiriki yao ni mbaya zaidi, ni ovu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wale washirikina wa mwanzo wa ibadallah. Limadha? Kwa sababu wale washirikina wa mwanzo walikuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala fi raha, katika faraja, katika furaha zao. Amma fi shidda kanu yukhlisuna lillah, walikuwa wakimtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dua, wakimpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mushriki zamanina, au washirikina wa zama zetu za sahihi, shirkuhum daiman fi rakhai washidda, shiriki yao daima ni katika faraja, katika furaha, katika shida na balaa, hali zao zote wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyowazungumzia washirikina wa mwanzo, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Washirikina walipokuwa wakipanda katika majahazi yao kwenye bahari, wakipatwa na majanga na misukosuko, mawimbi katika bahari, walikuwa wakimtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dua wakiwa na ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala alipowaokoa wakifika katika nchi kavu, wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Washirikina wa leo katika furaha zao na balaa zao wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi leo hii wanaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Allah kuwaneemesha katika neema nyingi nyingi tu, wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Allah kuwaneemesha katika neema au kuwafadhilisha katika neema zao. Wangapi leo hii wanaomba maiti, ndugu zangu Waislamu? Faminhum man ya'budu ash-shams wa minhum man ya'budu al-qamar wa minhum man ya'budu al-ashjar wal ahjar. Wako ambao kwamba wanaabudu mizimu, wako ambao kwamba wanaabudu jua, wako ambao kwamba wanaabudu mwezi, wanaabudu miti, wanaabudu majiwe, na wengine wakaabudu watu wema, wakaabudu malaika, wakaabudu manabii, waliyadhu billah. Wote hawa walisaja kuwa ni washirikina, ibadallah. Haiwezi kuwa tofauti yule ambaye kwamba amwabudu Isa bin Maryam au akamwabudu wali min awliya illah na yule mwenye kuabudu sanamu au jiwe au mzimu, wote hawa ni washirikina, ibadallah. Kuna baadhi ya watu leo hii wasema kuwa shiriki yao sio shirki, waabudu watu wema, waabudu mawalii, wanaabudu manabii, wakadai kuwa wale wenye kuabudu mizimu na miti na mawe na jua hawa ndio washirikina. Isma'u hafidhakumullah, sikilizeni kaida ambayo kwamba maulama wametupatia mizani katika shirki. Hakuna tofauti yule mwenye kuabudu wali na yule mwenye kuabudu mzimu na yule mwenye kuabudu malaika na yule mwenye kuabudu jua. Yaqulu ulama La ikhtilafu fil ajnasi almabudat, hakuna tofauti katika jinsi ya ibada za kishirikina. Ikhtilafu ajnas almabudat la yughayyiru alhukma fi shay au la yughayyiru alhukma shay'an. Tofauti ya ibada za kishirikina haiwezi kutofautisha na kupea mizani kuwa hii ni shirki na hii sio shirki. Anayeabudu jua, anayeabudu malaika, anayeabudu mzimu, hawa wote ni washirikina mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhtilafu ajnas almabudat la yughayyiru alhukma shay'an. Tofauti ya ibadat katika shirki, ibada za kishirikina haziwezi kutofautisha hukumu. Hukumu ni ile ile, ibadallah. Shirki itabakia kuwa ni shirki ila qiyami saa, ibadallah. Anayeabudu jua na yule mwenye kuabudu malaika, hawa wote ni washirikina mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayabuduna min duni llahi ma la yanfa'uhum wa la yadhurruhum wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah. Waabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala vitu ambavyo kwamba havina madhara kwa wao wala manufaa, kisha wasema haulai shufa'auna 'inda Allah, kuwa hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uffil lakum walima ta'buduna min duni Allah, uffil lakum walima ta'buduna min duni Allah. Ni aibu kwa wao wale wanaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uffil lakum walima ta'buduna min duni Allah. Sikiliza maneno mazito kwa washirikina, ayuha almuslimun, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun. Nyinyi na wale ambao kwa muabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hasabu jahannam antum laha waridun, ni kuni za jahannam, wal iyadhu billah. Nyinyi na wale ambao kwamba muabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni ya kuwa ni kuni za jahannam kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu Waislamu, hii ni khitabu nzito, maneno mazito kwa wale wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wakafariki hali ya kuwa hawajamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, hawana hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo yao na makazi yao, wal iyadhu billah, ni katika moto wa jahannam kesho yaumul qiyama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.